Naam, mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafichuka ni kwamba Uhuru Kenyatta na familia yake, Raila Odinga na familia yake wameweza kutoroka taifa la Kenya na hawako nchini sasa hivi, hasa hasa hawako mjini Nairobi. Inasemekana kuwa Uhuru Kenyatta ameweza kuchukua watoto wake, mama yake Mama Ngina Kenyatta, na akaweza kuwatorosha na kuwapeleka vacation mbali sana, na Raila Odinga pia akaweza kufanya vivyo hivyo. Na taarifa hizi utajiuliza zimeweza kufichuka namna gani? Taarifa hizi zimeweza kufichuliwa na mchunguzaji maarufu wa UDA ambaye anafahamika kama Dennis Itumbi. Sote hatufahamu Dennis Itumbi anapata taarifa hizi vipi, lakini kwa sasa Dennis Itumbi anadai na kufichua nchi ambazo familia nzima ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga imeweza kukimbizwa baada ya kuwasili Mombasa ama baada ya taifa hili kuweza kuwaka moto kwa maandamano. Hata hivyo, kabla niweze kukujuza zaidi, ningekuomba uweze kukaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe na niweze kukupa uhondo wote. Itumbi sasa hivi anadai kuwa ameweza kufichua nchi ambazo familia nzima ya Uhuru imeweza kukimbilia baada ya kuwasili Mombasa siku ya jana. Katibu mkuu wa teknolojia ya mawasiliano ICT Dennis Itumbi amejitokeza na madai mapya kuhusu familia nzima ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya leo. Saa chache baada ya kuwasili Mombasa, katika maelezo yake ya kwanza, Itumbi amedai kuwa akina Kenyatta wameruka hadi Mombasa ambapo wamejigawanya katika makundi haya mawili, huku kila mmoja akienda sehemu tofauti ili tu kuhepa vurugu la maandamano katika mji wa Nairobi. Ya kwanza kulingana na Itumbi ilikuwa ya mke wa rais wa zamani Mama Ngina Kenyatta ambaye alisafiri kwa ndege hadi Dubai, akijihifadhi katika anwani ya nchi iliyoko mashariki mwa kati. Na kama unavyotazama kwenye screen yako, wacha nikusomee kwa ufupi information aliyoweza kuitoa Dennis Itumbi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Nikianza kunukuu kama unavyotazama, on their part the Kenyatta split into two, one group led by Mama Ngina and the other led by Uhuru Kenyatta. On Tuesday, the same day the Odingas went on holiday, Mama Ngina and company left for Dubai in the morning and booked themselves at the address in the pictures, Middle East country. Uhuru Kenyatta and the rest of the family flew to Mombasa at 3 p.m. the same day, then flew to Goma in Congo, leaving the rest in the coast, shopping, chilling and testing the finest things that life has to offer, including chartered planes with family was Raila, Uhuru and their families participation in maandamano. Hata hivyo, Itumbi alidai ya kuwa ilhali watoto wa Wakenya wakiweza kuandamana na kupigwa tear gas na wengine kupigwa risasi, familia ya Uhuru iko Dubai ikiweza kujivinjari pamoja na familia ya Raila Odinga. Hata hivyo, Itumbi anaendelea kuongeza kuwa kundi la pili linaloongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta limesafiri moja kwa moja hadi Goma, maeneo ya Kongo, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya nchi hiyo ya Kongo. Na kulingana na Itumbi, wanafurahia kabisa vitu bora ambavyo maisha vinaweza kutoa kama vile kustarehesha na kufanya ununuzi, kusafirisha kwa ndege zenye gumzo bila kulazimika kushiriki katika maandamano yanayofanyika nchini. Haya ni maneno ya mdadisi ama mchunguzaji huyo mkuu ambao tumemzoea Dennis Itumbi, ambaye hatujui anapata information hizi vipi, ambaye pia ni katibu mkuu wa mawasiliano wa UDA. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unamuunga mkono Dennis Itumbi? Unakubaliana na madai yake ya kuwa Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake wametoweka hadi maeneo ya Kongo na Dubai, hivyo hivyo na familia yake Raila Odinga? Uwanja huo wa comment section ni wako na kuachia uweze kujibu maswali haya makuu ambayo ameweza kuyaibua Dennis Itumbi. Usisahau kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi kwa utendeti.